Kesi yenu kwanza, hichi mlichokifanya leo kimefanikiwa na kilikuwa na engagement.
Atazungumza mwakilishi kutoka SportPesa na baadaye tutamsikia mgeni rasmi, na akisha salimia vikosi vya timu zote mbili, basi ataelekea kwenye goli moja ili aweze kupiga penalti na kufungua rasmi michuano ya Shabiki Cup.
Lengo kubwa hapa lilikuwa ni hamasa, kuleta watu pamoja waweze kupata tiketi kiurahisi, kuwaona pia wasanii wao wa Yanga, lakini kubwa ni kushiriki pia ili zoezi la Shabiki Cup ambalo mdhamini wetu mkuu SportPesa amelianzisha.
Mgeni rasmi anaelekea uwanjani ili kuweza rasmi michuano ya Shabiki Cup.
Tumefanikiwa kwa asilimia 100 kwa sababu idadi ya watu waliohudhuria hapa na tiketi zilizokatwa hapa ni mafanikio makubwa sana kwetu sisi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tutoe pongezi kwa SportPesa.
Huyu ni
Tunaamini huu ni mwamko kuelekea Jumamosi. Wana Yanga wameamka, kila tunapokwenda wanakuja wakiwa na hamasa kubwa na wako tayari kwa ajili ya mchezo Jumamosi inshallah.
mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa Mheshimiwa Abbas Tarimba akiwaongozana na Ali Singai ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, wakati kumwekea sauti vizuri.
Mauzo ya tiketi kwa hapa mpaka yamekuwa mazuri kiasi gani?
Yes, mauzo yamekuwa mazuri sana, yamekuwa mazuri sana kwa sababu wakati tunafika yule mtu wa tiketi alikuwa amechelewa kufika. Kwa hiyo watu wao wananiambia mwenyekiti, umekuja tiketi bado. Alivyofika tu maeneo ya pale mpaka saa hizi kuna foleni bado, watu wanakata tiketi. Maana yake tukio limeleta watu karibu na limekuwa na mwamko mkubwa sana. Watu wamependa tulichokifanya na naamini hii mechi itakwenda kurudiwa kwa sababu ni mechi ambayo ina hamasa kubwa vile vile.
Weekend hii mnatamba nyie tu.
Yeah?
Weekend hii mnatamba nyie tu.
Weekend hii of course mashabiki wa Yanga natamba kwa sababu pekee yetu sisi Tanzania hapa ndio tutaenda kuona mpira kwa macho yetu hivi live uwanjani.
Wengine wataona wapi?
Burudani kwa wote.
Wenyewe kwenye kufanya hamasa wiki hii kuna kitu cha ziada pengine mnaongezeka, kwa sababu basi yenyewe mnafanya hamasa hii kama kuna nini, ama kuna kitu kimeongezeka?
Standard yetu ni ile ile. Hatufanyi kwa kukurupuka. Tuna standard yetu na imekuwa ikitulipa wakati wote. Kwa hiyo tunaamini hamasa safari hii. Kwa nikwambia compare na mechi ya Mazembe na mechi hii, siku tatu kabla, idadi ya tiketi ambazo zimenunuliwa mechi hii ni mara 10 ya tiketi zilizonunuliwa kwenye mechi ya Mazembe. Maana yake mwamko ni mkubwa na wana Yanga wamepania, wanataka kweli mechi. Nazungumza kila muda na wachezaji, hivi nilikuwa nawapigia video call na waonyesha watu waliojaa uwanjani, kuwaambia kwamba wana Yanga wako tayari na wanawategemea nyie. Kwa hiyo mimi naamini kabisa inshallah tunakwenda kupata full house ya mauaji Jumamosi Benjamin Mkapa.
Mlichokifanya hapa sio tu kwenye hamasa, lakini pia kinaunganisha hata urafiki, ujamaa.
Yes, mimi na taarifa kuna wasanii wa timu nyingine wanatengwa, wanalalamika. Wako wasanii of course wa timu nyingine Tanzania wanipigia simu kwamba timu zao haziwajali. Lakini sisi Yanga tumewapa kipaumbele wasanii wetu. Leo wamekuja hapa wengi kwa idadi kubwa, yuko Masai hapa, wamefurahi na mashabiki wa Yanga, wamejiunga na timu yao, hapo karibu na timu yao. Naamini klabu nyingine za mengi za kujifunza kwa Yanga kwa sababu kuna wasanii wapo wanatengwa, lakini sisi wasanii wetu wengi tunawaleta karibu, tunawapa ushirikiano na wanatawi rasmi la Yanga Celebrity.
Nzuri kabisa, naomba nimlete mwakilishi kutoka SportPesa Green Kisuya aweze kumleta mgeni.
Kwa hiyo tukiwahitaji wanakuja, wanakuwa karibu na wanachama wetu. Shukrani sana.